Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Moja dhidi ya Jolea Sportif de Saoura ya Algeria hii. AS Oto kwenye kundi C dhidi ya Al Masry, AS Oto ameshinda bao 1-0. Lakini pia US Gendarmerie ya Niger wameshinda mabao 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye kundi D, Priska, kundi la Simba lile. Al Ahli Tripoli ya Libya wameshinda mabao 1-0 dhidi ya Zanaco ya Zambia, ili ni kundi A. Wakati huo Leopards FC wamekubali kichapo cha mabao 6-2 kutoka kwa Orlando Pirates the Buccaneers kwenye kundi B. Wakati huo Renaissance Sportive de Berkane dhidi ya Simba, Berkane ameshinda mabao 2-0 kwenye kundi D, Priska. Na kwenye msimamo wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kundi D ambalo yupo klabu ya soka ya Simba mwakilishi wa Tanzania, Berkane anaongoza kwa alama 6 akiwa amecheza michezo mitatu, goal difference ya 2, wakati wa Simba akiwa nafasi ya pili akiwa ana alama 4, amefungana na US Gendarmerie wakiwa wote wana alama 4 4 hawa Priska, na goal difference wote ya 0. ASEC Mimosas akiwa anashika mkia nafasi ya 4 akiwa na alama 3 akiwa anadaiwa mabao 2. Kwa hiyo kwenye msimamo wa kundi D, Priska, Simba na US Gendarmerie wote wana alama 4. Wamefanana kila kitu, lakini kwenye head to head, I mean kwenye msimamo Simba yuko juu kwa alama 4.
Na Kiemba
Za herufi.
Hivi ni herufi eh?
Ni herufi ndio zimewatenganisha.
Ni herufi basi.
Yeah. Yeah, Simba anaanza.
Alama 4.
Yeah.
Kundi gumu hili. Ukulitegemea.
Mimi nafikiri Simba kazi yake ashinde tu mechi zake mbili za nyumbani. Alafu hayo mengine tutayajua baadaye.
Mechi mbili za nyumbani dhidi ya Berkane na Gendarmerie.
Na inafuata Berkane.
Nafuata Berkane. Bado nafasi ipo, nafasi ipo, nafasi ipo.
Inafuata Berkane. Nafasi ipo kubwa kubwa.
Sababu hapo yeye mechi yake finali yake ni hawa Berkane hao.
Ndio ya.
Timu zote zina nafasi ya kupita.
Wote bado michezo mitatu eh?
Kwenye hili kundi. Yeah.
Yeah.
Bado mitatu.
Bado michezo mitatu.
Timu zote nne zina nafasi ya kupita.
ASEC yuko nyumbani.
Aseke nyumbani.
Kwa sababu ASEC, Simba na Gendarmerie wameachana alama moja. Yani ASEC kaachwa alama moja na Simba na Gendarmerie. Na Morocco Berkane amewaacha wenzake alama 2.
Na
Na mechi inayofuata ASEC na yeye anatafuta pointi za nyumbani.
3. Kwa akishinda.
kwa Gendarmerie.
Kwa mfano akishinda ASEC anaenda 6, Simba akishinda anaenda 7 ikitokea.
Akishinda Gendarmerie anaenda 7.
Anaenda 7.
Akishinda Berkane anaenda 9.
Sema kiukweli.
Kundi hili limekuwa gumu.
Yeah, yani
Ya, kundi gumu. Mchezo nadhani mchezo tukirudi ni mchezo ulikuwa mchezo mzuri wa kimbinu.
wakimbinu sana.
Ya, na nadhani mwalimu kama mwalimu wa Simba na wachezaji walifanya kila kitu kuhakikisha wanapata pointi moja kwenye mchezo wa jana. Lakini wakati mwingine ubora na daraja la wachezaji ndio huwa linaamua, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo plani Simba waliingia nayo walifanikiwa kuzuia kwa namna ambavyo walijipanga kuzuia, na ukiangalia hata saves ambazo goalkeeper alifanya sio nyingi kama ambavyo imezoeleka timu ikienda kucheza kaskazini, kwamba kipa anakuwa anaweza kusave save 8, 9 mpaka 10.
Linaamua. Yeah.
Lakini unaona kwa jana hata ukiangalia kwenye takwimu ni mashuti 5 tu ndo ambayo yalilenga goli, mengine na yalikuwa ni yanatoka nje.
Off target.
Lakini pia ukiangalia magoli ambayo timu imefungwa ni magoli ya kupitia mipira iliyokufa. Kitu ambacho utampongeza mpigaji kama goli la kwanza ambalo lilikuwa la free kick, na goli la pili ni magoli ambayo kuona kulaumu moja kwa moja kwamba timu haiwezi kufanya hiki, haiwezi kufanya hiki, ni magoli ambayo huwa yanafungwa sana. Yaani hakuna nafasi ngumu sana kudefend kama mipira iliyokufa. Ni inategemea tu yule aliopiga unaenda kutua kwa nani. Kwa hiyo mpigaji wa set piece akiwa ni mzuri, kuna nafasi katika set piece 5 6 kuna moja mtafungwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwalimu na wachezaji walifanya kila kitu kwa namna ambavyo kilitakiwa kuwa, lakini ubora na madaraja ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza nao ndio ambao yameleta hiyo tofauti. Kwa hiyo tofauti ya Simba na wapinzani wao sio kubwa sana kulingana na plani ya Simba. Plani ilikuwa ni kuachia mabwana mpira na sisi tuwashambulia kwa kujibu, kitu ambacho inawezekana kwa kipindi cha kwanza kwa aina ya wachezaji waliokuwepo ilikuwa inashindikana kujibu hayo mashambulizi, kwa sababu kulikuwa kuna Banda na Sakho ambao hawakuonekana kama walikuwa na hiyo, kwa sababu hiyo lazima mjibu na watu ambao wanaweza kukokota mpira kwa speed au watu ambao wanaweza kupiga pasi za kwenye nafasi na watu kukimbia.
Kwa kujibu
Lakini baada ya Morrison kuingia, nadhani alianza kuchukua timu na kuipushi na kupelekea sasa hata Sakho ambaye naye alikuwa amepooza kuanza naye kuanza kukokota mipira, kitu ambacho plani ndo sasa ilianza kufanya kazi kwa namna ambavyo mwalimu aliplan.
aliongeza kitu. Uliliona pengo la Lwanga jana kama ambavyo inatajwa kwamba miongoni mwa maeneo ambayo Simba ilikuwa inahitaji ni katika eneo kama analokosekana hivi sasa Taddeo Lwanga.
Kwa namna ambavyo timu ilicheza jana ni ngumu sana kuweza kuona pengo la mtu mmoja mmoja, kwa sababu kama timu ilikuwa inajilinda na plani ilikuwa ni kujilinda, na timu ilionekana imejilinda kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda. Labda useme kwa Lwanga kitu ambacho anakiofa sana kwenye timu ni pia wakati anapokuwa na mpira sio rahisi sana kuona mpira unapotea potea, labda afanyiwe foul. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia Simba walikuwa wanahitaji wakati wanaopata mpira, ile nani anaweza kupoza ile pressure ya wapinzani.
Ya wapinzani.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho walikuwa labda wanakikosa, lakini kama timu organization ilikuwa nzuri na walidefend vizuri mpaka mechi inaisha.
Kwa cheki hapa takwimu inaonyesha hakuwa na shot on target.
Simba
Hawakuwa.
Hakuwa na shot on target Priska. Lakini mimi ninachokiona kwa
kwa muda wote wa dakika 90 au dakika 45 cha kipindi cha kwanza.
Za kipindi cha kwanza.
ndo nataka nitazame hapa vizuri, lakini inaonekana kwamba kwa na shot on target, lakini shot on target hapana, hawakuwa nayo kabisa.
Kipindi cha kwanza nadhani kabisa. Na
Full time hawakuwa na shot. Shot on goal 0, shot off goal 1, blocked shot 1, kona 2, offside 2. Yeah, hawakuwa na shot on target. Possession 64 kwa 36. Ibenge jana alikuwa amedhamiria. Unajua kulikuwa ni jana Morocco kulikuwa na game mbili za maamuzi. Kulikuwa na game ya Ibenge na ya Berkane na Simba.
Ya,
Yupo nafasi ya tatu, lakini inasemekana mabosi wako impressed na namna ambavyo timu inacheza. Kwa jana kuna kitu ambacho amekionyesha Ibenge, alidominate game kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ya mchezo.